Bwana alinishtaki TikTok, alisema yeye ni mzazi wangu, mimi alisema nimemtupa. Sasa leo tumuulize anataka nini ili niache kumtupa. Haya, sema unataka nini?
Baba, mimi sina mengi. Nakushukuru sana tena sana kwa sababu yani Kyela nzima walikuwa wananisumbua. Wananisumbua. Pole na safari.
Asante, asante sana.
Pole sana, nasema pole sana.
Nashukuru.
Pole sana. Pole sana. Vijana wote yani walikuwa na kusubiri wewe, lakini hawana hata hekima. Tunawasukuma hawasikii, hawasikii.
Sawa mzee, unataka nikufanyie nini wewe?
Mimi nataka 40,000 ya kula tu.
Haya, mzee kasema yeye anachotaka ni hela ya kula tu 40,000. Kwa hiyo ugomvi wa mimi na yeye leo umeisha au unaendelea? Mnasemaje? Loso, Loso yuko hapa? Loso, Loso yuko wapi? Loso, Loso. Haya basi, kwa sababu amesema anataka 40,000, mimi nampa 200,000.
Afadhali, afadhali tumeonana, afadhali nimekuona, afadhali tumeonana.
Sasa naomba walinzi, naomba mzee wangu apewe ulinzi kwa sababu yeye amechagua kuwa baba yangu. Msije mkamteka huko. Acheni tamaa. Hapo nyuma hapo msije mkamteka bwana. Hebu kaa nyuma pale. Poa pale msio. Ndugu yangu kutoka Kenya ana salamu zake, anataka wasalimie kidogo.
Watu wa Ipinda oya! Watu wa Ipinda oya! Mbona siwasikii? Watu wa Ipinda oya! Jina langu naitwa Mwijaku wa Kenya, lakini ninaitwa chawa wa Rais Dr. Kasipul. Wapi kelele ya Kasipul? Nawaletea salamu kutoka kwa Wakenya